Kumenyana moja kwa moja na
Asante sana. Nusu fainali ya pili ya michezo, muscles zikose kuwa na kile kitu ambacho kinaitwa fatigue au kuchoka. Pale kitu kinalia katikati, anakataa pale bado. Ana box box, piga kichwa. Yaspiro anaruka pale bado wanao, anapiga katikati jezi nambari 7 mgongoni, anakataa pale. Piga ndefu katikati mwa uwanja Beli bado anao. Ruka pale. Box box anapiga fiongo pale, mpira una Jatugo. Jatugo bado anasukuma
Mpira ule Chikicha anakuja Chema anakubali, Chema bado inakubali, anarudi kule, anachukua kwa miguu ya Squirrel, bado ni Abdul, peleka juu juu kule, wapi, anarudi kuchukua mpira ule Squirrel. Squirrel Chema inakubali, hatari kwenye wapi, itakuwa ni wa kurushwa. Acha tuone watatumiaje nafasi hii wana Emusire. Mashabiki wa Emusire wana Jalali.
Anakosa sana kuendelea vizuri. Vijana zingine walikuwa wametoka ni mtoka moto.
Vijana mtaani watakwambia ni mbaya, wakimaliza wakikwambia weka mawe. Acha tuone kama Bili ataweka mawe. Anarusha juu kule, go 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 go. Nini? Wanarusha go go.
Wanapata goli 1-0. Ilipigwa mbaya.
Hawa ni Emusire. Hawa ni Emusire, msikilizaji. Utamwita jezi nambari 19 kijana mdogo Abdul. Nini? Nafahamishwa kwamba ni Bili alirusha mpira ule kwa uzuri. Na watu wenzake wanamsherehekea.
Wamepigwa 1-0.
Itakuwa vipi? Itakuwa ya rafiki yangu wa zamani ya Mote. Ilikuwa mwaka wa 2003 pale sherehe za kuvuka mwaka.
Yesterday we had a setback, vijana wakapoteza mechi ya mwisho ambayo ilitutoa kwa uwanja wetu ambao tuna host, lakini kwa leo tulijipanga tukakuja hapa na tukatafuta ile win ambayo tumepata. Vihiga is a good team. Coach Franco ni mtu tactical. Tulikuwa tunajua kuna watu ambao wanakuja kushut. Mchezaji wetu wa kwanza ilikuwa Squirrel, mwingine Abdul, na tulikuwa tume strategize on how to approach that. Game ya leo imekuwa ngumu kidogo, so ilikuwa inataka some brilliance on set pieces. I think from a long throw defenders wao walicommit blunder na tumewaokota. Pale mbele tunaenda tunajipanga, we sleep over it, we wake up tomorrow, we face the other opponent in the final in our own grounds. And I'm sure we'll retain our trophy come tomorrow. Sisi tumejitayarisha vizuri for a whole year and this is the time to prove that we are the real champions of Vihiga.
It's a disappointment, but ni result kwa football yenye lazima tukubali and we move on. I wish my brothers all the best because mi ni mzaliwa huku, that's why sina kinyongo. But I want to be very clear, the hardest thing on this planet kulingana na my own experience from what I've seen ni kutengeneza team in Vihiga High School. Ni kama kutafuna mawe, na I'm praying that watu wa come up wajue maana ya kutengeneza team, because the process we have used ni kama process ya kupika njugu, na inafaa tutumie process ya kupika nini, githeri. So kwa mfano in April tulipanga tukuje tutrainie hapa, but all my plans were in vain. Nilikuwa na instinct ya kukutana na Emusire, kulingana na my training program I really pushed tukuje tutrainie hapa, but unfortunately it never materialized. But the way things have turned up, tumejipata tumecheza hapa, because if you look at our style of play vis-a-vis our field, comparing to what I talked of in the meeting, means a lot. Means a lot as far as the results are concerned. I also want to thank the referees. They have done a very good job. No mischief, no sign of corruption, and that's the way to go.
But I want to say, fans wa Vihiga, it's a high time we come together and know the process of making a team. If we make it too difficult, we should not expect easy results.